Na ujumbe wa leo nimesema unasema kutambua kiongozi bandia. Unawezaje ukatambua ya kwamba kiongozi huyu ni bandia, na utafanyaje ukijua unadili na kiongozi ambao ni bandia? Kwa hiyo wale ambao mko pale nyumbani mnatuangalia, wale mnatuangalia kupitia Facebook, wale mnatuangalia kupitia YouTube, na kuna dalili zinaonyesha mtu huyu ni kiongozi bandia. Nimesema jambo la kwanza, kiongozi bandia hapendi watu, hapendi kukaa mahali sahihi, na pia huzuia watu wasikae mahali sahihi. Na tumesoma kitabu cha Mathayo 23:13, Biblia inasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu kuingia katika ufalme wa Mungu. Yaani kiongozi bandia ni mtu ambaye anazuia watu kuingia katika ufalme wa Mungu na yeye mwenyewe haingii. Anawazuia. Unaweza kuzuia watu kuja ibada na wewe hauje ibada. Unaweza kuzuia watu kutoa sadaka zao na wewe hutoi sadaka. Kiongozi bandia ni mtu ambaye anazuia kitu. Unazuia watu. Unazuia watu wasifanye kile wanatakiwa kufanya. Wanablock watu wasiingie ufalme wa mbinguni kwa sababu hawaendi. Wanaitwa viongozi bandia hawa, na kwa neno lingine wanaitwa viongozi wanafiki. Vile wanavyosema wanaishi maisha ya maigizo. Mnafiki ni mtu anayeigiza maisha. Ukiwa na spirit ya unafiki hautaishi maisha yako. Utaishi maisha ya kuigiza, uonekane kama ni wewe lakini sio wewe. Hiyo ndio wanaitwa waandishi na Mafarisayo. Walikuwa wanabebesha watu mizigo ambao wao wenyewe hawawezi kuibeba. Number 2, viongozi bandia viongozi bandia ni kuwa wanyonya damu. Yaani viongozi bandia ni watu wanaonyonya damu za watu wengine. Wanafinyilia wadhaifu, wanafinyilia wanyonge, wanatumikisha watu, wanabebesha watu mizigo ambao wao wenyewe hawawezi kubeba. Hao wanaitwa viongozi bandia. Unaona anakutumikisha lakini ile kazi anakupa yeye hawezi kufanya. Ila kutoa onda na maelekezo ni kipaumbele, ila yeye hawezi kufanya. Naweza kukuambia pepa kilo 100, lakini yeye hata 50 hawezi kupepa. Kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 14. Ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyama, mnakula nyumba za wajane na unafiki, na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Unaweza kuona Yesu vile alitambulia hao viongozi bandia. Anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane. Kiongozi bandia akikutana mjane anammaliza. Akikutana mtu mnyonge anammaliza. Anachukua kila kitu. Ni kama ukajua mtu fulani ana hela yake. Ukiwa bandia sasa unahitaji kuchukua hela zake zote, yabaki zero. Yaani hauna huruma. Huna huruma kabisa. Kwa hivyo ukienda mahali kuabudu ambao kiongozi ni bandia, ujue utafilisika. Ukiongea na rafiki yako ambao ni bandia, ujue utafilisika. Atahakikisha amekufilisi. Namba 3, viongozi bandia. Viongozi bandia wanatoa saini. Viongozi bandia, ukimpatia mtu kuwa uongozi na ni bandia, atatengeneza viongozi kama yeye bandia bandia. Na mchungaji na wale wote unawaongoza watakuwa kinyume na mchungaji, watakuwa kinyume na huduma, watakuwa kinyume na kazi ya Mungu. Vile ulivyo ndivyo utakavyokuwa na watu wa aina yako. Kwa hivyo kitengo unaokabidhiwa ndani ya church kitakuwa kama vile ulivyo wewe. Na ujue mimi kama mchungaji siko karibu sana na watu kama viongozi, kwa sababu hata mtu akiumwa anayeenda kumuona wa kwanza ni kiongozi. Mtu akipatwa na shida, anaenda kumuona kwanza ni kiongozi. Kiongozi anakuwa kipaumbele, ndio yuko na watu. Mkitoka kanisani munaenda pamoja njia moja. Mimi niko ofisini. Kwa hivyo ukipata kiongozi bandia mnafiki, ataendelea kuharibu kanisa hata barabarani. Ndio maana sasa utaona siku moja kanisa limejaa na siku nyingine watu hawajakuja, kwa sababu watu wanategemea uwajibu maswali ya kuhakikishia usalama wao ya kwamba mahali walipo ni sahihi. Sasa wewe kama sio sahihi, inamaanisha kwamba watu hawawezi kukaa mahali ambapo sio sahihi. Geukia mtu mwambie usiwe kiongozi bandia kuanzia leo. Mwambie kabisa na usimwogope, mwambie usiwe kiongozi bandia. Usiwe mnafiki. Uwe mwaminifu. Kiongozi mnafiki ni mwigizaji. Haleluya. Unaona, unaambia watu wasifu, yeye asifu. Watu wasimame, yeye asimami. Watu waruke, yeye hawezi kuruka. Tukiandika huku milangoni, watu wazishati katika ibada. Kiongozi bandia utamkuta yuko Facebook, yuko WhatsApp na anajibu watu message. Yaani hana habari ya neno kabisa. Nimeshuhudia hiyo hata kwa watumishi wa Mungu. Unaona mtu anaenda na simu yuko wasi, yuko YouTube. Ibada inahubiriwa, anaangalia YouTube, yuko kitu kingine kabisa. Huyo ni kiongozi bandia, mnafiki kabisa. Ibada inaendelea, mtu anaongeleza mwingine. Unamtoa mtu weponi. Kuna watu hutakiwi kukaa nao karibu, kwa sababu kila saa anakuongeleza. Kwa hivyo kile unafundishwa asikilize. Kiongozi bandia hawezi kuandika wakati wa mafundisho, kwa sababu haoni haja ya kuandika. Aandike nini? Na hivyo tunakuwa na kanisa dhaifu, tunakuwa na kanisa la Bwana Yesu dhaifu, kwa sababu viongozi hawajifundishi na hawako tayari kufundishwa. Unapoenda kanisani ni lazima ubebe Biblia. Unaenda kanisani ni lazima ubebe daftari ya kuandika mafundisho. Jina la Bwana libarikiwe. Kiongozi mwaminifu ni yule anajifundisha kwa kiongozi wake. Unapojifundisha kwangu, kwa mfano mimi ninapokuwa senior apostle ndani ya hii church, ninapokuja nafundisha, ni wakati wa viongozi kukaa chini na kuandika mafundisho, ili ikitokea sipo wafundishe kama walivyofundishwa. Kanuni ya taasisi kubwa duniani ni kanuni ya viongozi ambao wanachukua kijiti kwa baba yao, alafu wanafanya kama vile baba yao anafanyanga, kwa kuwa hata Yesu anasema sifanyi ya kwangu, mbali nafanya kile ninakiona baba yangu anakifanya. Are you understanding me? Anasema sifanyi kitu kinyume ya kile nimekiona kwa baba yangu. Inamaanisha unapokuwa kiongozi kwa kanisa moja, unapokuwa mchungaji msaidizi, mzee wa kanisa, mwinjilisti, unaposimama katika madhabahu, tunatakiwa tuone kile uliofundishwa na baba yako wa kiroho. Na uendapo utaleta fundisho lingine ambao sio lile uliofundishwa, wewe ni mnafiki. Umelitoa wapi hilo? Unatakiwa ufundishe kile ulichofundishwa. Yesu anasema sifanyi ya kwangu, ninafanya ile namuona baba yangu anayafanya. Kiongozi bandia anachelewa kwenda kanisani. Kiongozi bandia hawezi kuja mafundisho siku ya ibada. Kiongozi bandia hawezi kuja mkesha. Kiongozi bandia hawezi kutoa fungu la kumi. Kiongozi bandia hawezi kutoa nadhiri yake. Kile anasema leo sio kile atafanya kesho. Je, tuna viongozi wangapi bandia ndani ya kanisa? Je, unaishi katika maneno yako? Je, vile ulivyo ndani ya church, nje ya church, uko hivyo hivyo? Kiongozi bandia ni mtakatifu ibadani, ila akitoka ni malaya wa kawaida, ni msherati wa kawaida, Ni mzinifu wa kawaida, ila kanisani ni mtakatifu. Maana yake anaishi maisha ya kuigiza, anaitwa muigizaji. Na ukidiri na muigizaji, kazi haiendi, kwa sababu hata kile tutakubaliana hapa sio kile utakifanya kule nje. Mungu anahitaji church uwe mtakatifu kanisani na uwe mtakatifu nyumbani. Mungu anahitaji uwe mwana maombi kanisani na uwe mwana maombi nyumbani kwako. Kiongozi bandia, hata majirani hawajui kama yeye ni kiongozi, hawajui hata kama wameokoka. Na ndiyo maana sasa nimekuja kugundua hata katika mitandao ya kijamii watu wengi hawaposti matangazo ya ibada na matangazo ya kanisani, kwa sababu maisha wanaoishi kule nje hawajulikani ni warokole, ni mataberi. Na hivyo ukiweka picha ya Apostle Nyaga ya ibada, watu wataanza kukupigia simu, kwani wewe mlokole siku hizi? Ai, fanya kama mkono hivi hata kama inakuuma. Mara ya mwisho kuposti tangazo ya ibada lini? Mara ya mwisho uliongelea kanisa la kwako na ukasema watu waje kanisani lini? Mara ya mwisho kushuhudia watu waje nyumba ya ibada lini? Mara ya mwisho ulitoa fungu la 10 lini? Mara ya mwisho uliombea mchungaji lini? Kiongozi bandia anamwambia mchungaji tuko pamoja, lakini anajua hatuko pamoja. Tuko pamoja, nitasimama na wewe, lakini anajua kwamba asimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mkono, sema kuanzia leo mimi sio kiongozi bandia, mimi sio mnafiki, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Viongozi bandia number 4. Viongozi bandia ni wanafiki. Mathayo 23 mstari wa 16. Ole wenyu viongozi vipofu, nyinyi msemao mtu atakaye hapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Unaweza kuona Yesu, hii somo ninalofundisha ni la Yesu. Yesu anawaambia ole, maana yake mumelaaniwa. Yesu aliwafensi viongozi bandia. Yesu hakuwahurumia, alipambana nao live live. Aliwaambia ukweli. Ni lazima wakati mwingine tuseme ukweli, tuambie watu ukweli, kama hapa ni sawa, hapa sio sawa, tabia zako sio sawa. Viongozi bandia, nimesema namba 4, wanakuwa ni wanafiki. Nimesema mnafiki ni mwigizaji, ni mtu ambaye aishi kwa kauli yake, aishi kwa maneno yake, ni mtu wa maigizo maigizo, anaigiza live. Haleluya. Hataki kujulikana maisha yake halisi. Namba 5, viongozi bandia ni kizazi cha nyoka, watu wenye ujinga na uovu. Kitabu cha Mathayo 23:33. Enyi nyoka, wana wa manyoka, mtakimbia hukumu ya jehanamu. Hiyo ni fundisho la Yesu. Yesu anawaita hao viongozi nyoka, wana wa manyoka. Nyoka ni mjanja. Nyoka ana sumu, akikutemea mate unakufa au unakimbishwa hospitali. Kuna watu wenye mdomo wa sumu, kuna watu wenye ulimi wa nyoka. Akikutamkia maneno mabaya yanakupata. Yaani yeye anatamka maneno mabaya kuhusu mchungaji, kuhusu apostle, kuhusu mama apostle. Anatamka ubaya wa kanisa, anaonanga mabaya tu. Ana ulimi. Ukipata jambo la mtu unalikimbisha kama upepo. Wewe ni maarufu kusunguza maisha ya watu. Ya kwako yenyewe yamekushinda, sasa ya kwangu utayawezaje? Uliza mtu mwenyewe, ya kwako imekushinda, je, ya kwangu utayaweza kweli?
Kila mtu asimame na mambo yake. Mtu ajali mambo ya kwake. Haleluya. Simamia ndoa yako, achana na ndoa za watu. Simamia maono yako, achana maono ya watu wengine. Haleluya. Sisi hatuendi, hatuongei na hatusimami na imani yetu haijajengwa mitandao ya kijamii na magazeti imesemaje. Sisi hatuongozwi na mitandao ya kijamii, ya kwamba mitandao ya kijamii YouTube na WhatsApp na Facebook zinasemaje, TikTok inasemaje. Sisi tunaongozwa na neno la Mungu. Kwa hivyo hatuongozwi na maneno ya mitaani, hatuongozwi na maneno ya mitandao. Kwa sababu watu mitandaoni wanauza sura, watu mitandaoni wanatafuta umaarufu walipwe. Na hivyo mtu anaweza kuongea chochote, anaweza kutukana yoyote ili ajifanyie kuwa umaarufu. Lakini sisi hatuongozwi na mitandao ya kijamii, tunaongozwa na neno la Mungu. Inua mikono, sema mimi hapa siongozwi na mitandao, naongozwa na neno. Ongea vizuri, sema mimi hapa. Ongea kwa sauti ya mbezi, sema mimi hapa siongozwi na mitandao vile inasema, siongozwi na maneno ya mtaani, naongozwa na neno la Mungu vile linavyosema. Makofi ya juu sana. Hatuongozwi na mitandao, hatuongozwi na YouTube, hatuongozwi na Facebook, hatuongozwi na magazeti. Tunaongozwa only the word of God. Jua neno la Mungu, soma neno la Mungu, sema neno la Mungu, kiri neno la Mungu, ishi kama vile neno linavyosema. Zungumza neno. Ukilala zungumza neno. Ukiwa kwa biashara zungumza neno. Neno linasemaje? Sisi hatuendi na uchumi wa nchi. Uchumi wa nchi hatuwezi kwenda nao sisi. Sisi tunaenda neno la Mungu linasemaje juu ya uchumi wa nchi. Haleluya. Wewe umetengeneza uchumi kuwa mbaya. Unaposema uchumi mbaya umeumba, kwa sababu Mungu amekupatia mamlaka ya kusema. Unaposema nina hali mbaya, unaumba hali mbaya. Unaposema nitakufa, unaumba hali ya kufa. Unaposema sitaishi, unaumba hiyo hali. Sisi hatuongozwi na dunia, sisi tunaongozwa na Master aliye juu zaidi. Neno la Mungu linasemaje? Linasemaje kuhusu ugonjwa ulionao? Afrika hakuna majibu ya afya. Haleluya. Madaktari Muhimbili, Kenyatta, Kenya, Uganda, majibu yako hayapo hapo. Majibu yako iko juu. Pandilisha kukiri kwako. Ona kama vile Mungu anaona. Ongea kama vile Mungu anaongea. Sema vile Mungu anasema. Haleluya. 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 Kuanzia leo neema ya Mungu ikutoshe katika jina la Yesu. Ninabadilisha usemi wako kuanzia leo. Sema kuanzia leo ninabadilisha usemi. Inua mikono juu, sema kuanzia leo ninabadilisha usemi. Sitasema vile dunia inasema. Sitaongea vile wanasema. Nitasema vile Mungu anavyosema. Haleluya. Dunia inaposema uchumi ni mbaya, sisi kanisa hatuko katika ubaya huo. Tuseme vile Mungu anasema. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Dunia inaposema hakuna pesa, na sisi tunasema ya kwamba fedha na dhahabu ni za Mungu aliye hai na nina haki ya kuvimiliki. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Utafanikiwa asubuhi, mchana na jioni. Hatuenendi kama watu wa dunia. Sisi ni zaidi ya watu wa dunia. Badilisha usemi wako. Badilisha usemi wako. Haleluya. Sisi kanisa ndio tunatakiwa kuwa majibu ya watu wa dunia. Na hivyo hatuongozwi na watu wa dunia sisi.
Sisi tunawaongoza kwa sababu sisi ndio tunawaambia programu ya Mungu. Sisi ndio tunawapatia majibu yao. Haleluya. Inua mkono juu, sema kuanzia leo nitapeana majibu kamili. Ongea tena. Ongea kwa sauti. Sema kuanzia leo mimi nitatoa majibu kwa watu wa dunia. Haleluya. Na wakati uchumi umeharibika ndio tunatakiwa tufanye vitu vya kueleweka ili watu wa dunia watufuate, watuulize mumefanya fanyaje hayo. Tunawaambia tuna Mungu aliye hai. Haleluya. Kiongozi wa kiroho analeta majibu wakati wa njaa. Kamuulize Yusufu, njaa imejaa, akaja na majibu. Kamuulize Isaka, kuna njaa, akaja na majibu. Kiongozi wa kiroho anatoa majibu wakati dunia haina majibu, wakati majirani hawana majibu, wakati watu wote hawana majibu. Kiongozi ambao sio bandia anatoa majibu ya wakati. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Simebaki dakika 10 nihitimishe somo hili. Haleluya. Haleluya. Sema nakataa kuwa kiongozi bandia. Haleluya. Nimesema kiongozi bandia anabebesha watu mizigo, ila wewe yeye hawezi kubeba. Kiongozi bandia anaambia watu tufunge, lakini yeye anakula. Anakula chumbani, amekuja ameshiba, alafu anaanza kutembea. Kimbia bwana tu, tukimbie. Haya ni maombi ya kukimbia. Na ameshiba. Huyo ni kiongozi bandia. Anaambia toeni, lakini yeye hawezi kutoa. Fungeni. Anauliza mbona unakula? Si niliwaambia wafunge? Maana yake mimi simo. Huyo ni kiongozi bandia. Mungu atusaidie. Kiongozi bandia anaweka nadhiri kubwa kubwa, lakini hawezi kuhitimisha. Kiongozi bandia hajihusishi. Kuna watu hawajihusishi, hawahusiki kiunduma, hawahusiki kugusa maisha ya mtu mwingine, wanaangalia maisha yao na ni walalamikaji. Wanalalamika everything, wanaona kukosoa, wanaona vibaya, wanajiamini wao ya kwamba ni wako sahihi. Sio kweli. Mungu atusaidie. Mungu anahitaji tuwe na kanisa la viongozi ambao sio bandia. Hapo nyumbani ninajua kanisa linaoniangalia kwa njia ya TV ndio wengi kuliko ninaohubiria hapa Dar es Salaam. Kiongozi bandia tulikuwa, ya nne ni mnafiki. Ya tano, kiongozi bandia. Kiongozi bandia ni kizazi cha nyoka, watu wajinga. Nimesema hiyo. Kitabu cha Mathayo 23:33 nimesoma. Enyi nyoka, wana wa manyoka. Wanaitwa nyoka, ni watu kigeugeu, ni watu sumu, ni watu hatari. Ukiona Yesu ndiye anaongea haya maneno. Hii Mathayo haijaandikwa na mtume, ni maneno ya Yesu Kristo. Namba 6, viongozi bandia ukasirika kwa ajili ya kuambiwa ukweli. Kiongozi bandia hawapendi kuambiwa ukweli. Ukimwambia ukweli ana change chura, anakuwa mweusi. Kwa sababu umemwambia ukweli. Anapenda kupambwa. Usipomsifia haunaye. Anahitaji umpambe. Hata mahali ambapo hatakiwi kupambwa, yeye anahitaji kupambwa. Huyo ni kiongozi bandia. Yesu anasema kitabu hicho Mathayo 23:23, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka ya namna ya bisari na jira, lakini mumeacha mambo makuu ya sheria, ya andili, ya rehema na imani. Huyu ni Yesu anaonena maneno haya. Namba 7, viongozi bandia hawahusiki, hawajihusishi na mambo ya taasisi. Ukitaka kujua kiongozi bandia hajihusishi. Hajihusishi. Chochote kinatangazwa kanisani, Kama sasa sisi tunahitimisha miaka 16 ya hii kanisa, na hivyo mwezi wa 12 niliwaambia tujipange. Miaka mingine tunaenda sherehe hizi hatujajipanga. Huu mwaka tunajipanga. Na tutaanza kupokea sasa unga kwa ajili ya kugaia wajane na yatima na michere. Kila mtu anatakiwa pamoja na michango mingine, unatakiwa utafute kiroba kimoja kinauzwa 8,000 saizi au ni 9,000, ununue kimoja, unakuja unakiweka madhabahuni. Tunaanza kuchanga tukiweka store. Ili kama tunalenga mwezi wa 12 tunalenga watu 1,000, hatutasumbuka kwa sababu tayari tumejipanga muda mrefu. Tunaanza kujipanga chakula cha watu watakaohudhuria mkutano huo. Hiyo ni mambo ya kujipanga mapema. Sasa tukio kama hilo la kila mwaka tukisherekea miaka ya kanisa, ni tukio la sisi wote tunahusika. Kila mtu anahusika kidogo kidogo. Na mwisho wa siku utakuta tunafika wakati huo, unakuta ni viroba viwili madhabahuni au vitano, na watu walitangaziwa mapema. Biblia inasema ya kwamba mkujue mikono yenu kwa wajane na yatima. Haleluya. Sasa sisi kama kanisa tunakuwa na sadaka ya wajane na yatima kwa mwaka mara mbili au mara tatu. Haleluya. Na huu mwaka tunataka kufanya kitu kikubwa. Kwa hivyo ningehitaji kanisa tuanze kujipanga, kuhamasisha, kushiriki, kuahidi na kulipa haraka nadhiri. Kwa sababu tuko mwezi wa 10 na mwezi wa 11 ni miezi miwili sasa. Ina maana mwezi wa 12 ndio tukio na ni wiki ya kwanza. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya ima. Na kama una nadhiri zingine zote, uwe mwaminifu kuzilipa. Kwa hivyo unamaliza hii, ukimaliza ile, na Mungu anakusaidia kwa bidii yako. Sema amen. Sema kuanzia leo nitalipa nadhiri yangu. Mungu nisaidie. Haleluya. Sema nakataa kuwa kiongozi bandia. Nakataa kuwa kiongozi mnafiki. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kila roho ya unafiki ninaikataa. Haleluya. Kiongozi bandia anaambia watu twende, lakini yeye haendi. Yaani anaambia watu, anawatangazia watu tunaenda maombi mlimani, lakini yeye haendi mlimani. Tunatoa lakini hawezi kutoa. Tunafunga lakini hawezi kufunga. Tunahitaji kuwa na church yenye nguvu. Wale mnatuangalia mkiwa nyumbani pale, usiwe kiongozi bandia. Kiongozi bandia katika family, tuingilie nyumbani sasa. Kama una ndoa, wewe ni mwanaume, wewe ni kiongozi wa hiyo familia. Kiongozi bandia hayuko tayari kuwajibika kwa majukumu yake ya nyumbani. Ukiwa kiongozi bandia, hautakubali kuhusika, kuwajibika, kuleta majibu. Utakwepa majibu, utakimbia ndoa, utakimbia mke, na mke ataanza kuhangaika na watoto, ni kama alizaa peke yake. Wewe ni kiongozi wa familia bandia. Kiongozi bandia, kama ni kiongozi wa serikali, atakula hela ya wananchi, atachukua hela yote yeye, atajichombea kila kitu yeye, na hivyo maendeleo ya jamii ya mitaa haitapatikana kwa sababu kiongozi wa mtaa huo, kiongozi wa kaunti hiyo ni bandia. Mungu atuepushe na viongozi bandia pia wa kiserikali. Mungu atuepushe na kiongozi bandia wa manyumbani. Mungu atuepushe na kiongozi bandia wa makanisani. Tunahitaji viongozi walioitwa na Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atuondolee viongozi bandia ndani ya nchi, ambao kiapo chao walichokiapia na yale wanafanya ni mambo mawili tofauti. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ukiwa kiongozi bandia na umeajiriwa kwa kampuni fulani, utakuwa mwizi. Utafilisi ile kampuni. Na ukiwa mshirika, hautakiwi kuwa mshirika bandia. Unatakiwa kuwa mshirika wa ukweli. Mshirika wa ukweli anashiriki ibada. Na ibada zenye nguvu ni hizo ibada za katikati. Kuanzia praise and worship. Na ibada za Jumanne sasa zitakuwa na praise and worship. Mnaongoza sifa na kuabudu. Tunatumia vyombo sifa na kuabudu kila Jumanne na Alhamisi. Lazima tuwe katika ibada. Na ni ibada kweli kweli. Mbeleni ilikuwa ni viongozi tu. Sasa hivi nahitaji kufundisha watu wengi kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Haujazaliwa tu kuja kanisani na kupasha kiti. Umezaliwa kufanya kazi ya Mungu. Yesu anasema tukufanye kuwa mwanafunzi. Tukufanye kuwa mwanafunzi wake ili tufikie mataifa, ili tuhubiri Injili. Ni lazima tupate fundisho. Ni lazima tufundishwe. Kwa hivyo ninawakaribisha katika shule ya uongozi ambao ni ibada maalum kila Ijumanne saa 11. Hakikisha umekuja. Uwe ni mgeni, na wale mnaniangalia kwa njia ya TV, kama uko Dar es Salaam hii, unaweza ukahudhuria ibada hiyo. Tukuone, tujue wewe sio mama bandia. Tujue wewe sio kijana bandia. Tuna watu wangapi wanasema mimi sio bandia? Nione kwa mkono. Kweli? Haya, tukutane Jumanne ndio tutakujua vizuri. Haleluya. Kiongozi bandia ni mwingizaji. Sasa hizi amesema ndio baba tunakuja Jumanne aji. Ndio nataka kujua tuna viongozi wangapi bandia. Tuna watu wangapi wanasema ni wa praise and worship na ni bandia. Tuna wainjilisti wangapi ambao ni bandia. Tuna watu ambao wanasema ni watenda kazi kanisani na ni bandia. Tuna watu wangapi ambao ni bandia. Tunataka kufanya operation ondoa bandia. Haleluya. Mtu ambaye hawezi kuja akiwa ameitwa na baba wa kiroho au mama wa kiroho, ujue huyo ni bandia. Mbona maharusi mnaenda? Mbona kazini mnaenda? Toa muda wako na uwe na muda na Mungu. Mungu alifanya kazi kwa siku 6. Alipumzika ya 7. Kuna somo linasema ukitaka kujua mtu ambaye sio sahihi ni mfanyikazi, ni yule anapenda kulalala kazini na kupumzika kila saa. Ukiona una mfanyikazi anapenda kulala wakati wa kazi na anapenda kupumzika wakati wa kazi, ujue huyo ni bandia. Mungu wa kupumzika. Alifanya kazi 24 hours, siku 6, akapumzika moja. Mapumziko yako yawe machache kuliko kufanya kazi iwe nyingi. Haleluya. Haleluya. Tusimame na miguu yetu mbele za Bwana tuombe. Ninahitaji kuombea watu walio nyumbani. Na watu mlio nyumbani, piga simu. Nahitaji kujua kama unaona TV saizi. Kama uko hapo Kenya piga simu. Kama uko hapo Tanzania piga simu. Ninahitaji nipate simu mbili kabla hatujaingia ibada kuu. Na ninahitaji ibada tunaoingia tushirikiane. Sema amen. Na wale pia mna mashuhuda, tutakuwa na nafasi ya kushuhudia na kusema kile Bwana anafanya ndani ya huduma hii. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Inua mikono yako juu miwili. Sema, ee Mungu Baba, kuanzia leo ninakataa roho ya kuwa bandia.
Baba, kuanzia leo ninakataa roho ya kuwa bandia.
Kuanzia leo, ongea kwa sauti yako yote yote yote, sema kuanzia leo mimi sio kiongozi bandia.
Kuanzia leo, kuanzia leo mimi sio kiongozi bandia.
Kuanzia leo mimi sio bandia tena.
Kuanzia leo mimi sio bandia tena, mimi ni original.
Mimi ni original. Kuanzia leo mimi sio bandia.
Kuanzia leo mimi sio bandia, mimi sio kiongozi bandia.
Mimi sio kiongozi bandia. Kwa jina la Yesu ninaiachilia damu ya Yesu juu ya maisha yangu.
Kwa jina la Yesu nimeachilia damu ya Yesu juu ya maisha yangu.
Anza kuomba, anza kuomba, inua mikono juu. Anza kuomba ukisema naachilia damu ya Yesu, naiachilia damu ya Yesu, naiachilia damu ya Yesu. Ninakataa kuwa kiongozi bandia. Sema hivyo hivyo, ninakataa kuwa kiongozi bandia, ninakataa kuwa kiongozi bandia katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo Nitajihusisha na mambo ya huduma. Ninakataa kuwa bandia, mshirika bandia. Ninakataa kuwa mshirika bandia in the name of the Lord. Karamashakapasi karabasaya. Na wale mko nyumbani, omba, nitakuruhusu upige simu ukiwa pale nyumbani. Tunahitaji kujua kama tunaonekana hapa Tanzania. Korabashakapa karamashakapasi ya ramazaya mandarabasotorobozike. Baba ni asante. Tunakataa kuwa viongozi bandia kuanzia siku ya leo. Tunakataa kuwa na kanisa bandia. Tunakataa kuwa na washirika bandia. Tunakataa kuwa na wahudumu bandia. Tunakataa kuwa na wasee kanisa bandia. Tunakataa kuwa na wachungaji bandia. Tunahitaji kuwa na watu liu, watu ambao si wanafiki, watu ambao watafanya huduma hii, watu ambao watashika kijiti za huduma hii na kukikimbisha. Bwana, nipatie watu ambao sio bandia, nipatie wasee wa kanisa ambao sio bandia katika jina la Yesu. Ninakataa kuwa na marafiki bandia kuanzia siku ya leo. Kila rafiki bandia niepushe naye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karamashakapa. Inua mikono yako, sema kuanzia leo kila roho ya kuwa bandia ninaikataa.
Kataa.
Amen.
Amen.
Keti hapo ulipo. Wale mnatuangalia ukiwa nyumbani, Mungu akuepushe na majirani bandia, akuepushe na majirani bandia, akuepushe na washirika bandia, akuepushe na watu bandia, watu ambao sio wenyewe, akuepushe na matapeli. Piga simu, nitapokea simu mbili tatu ili nijue unapiga simu kutoka wapi. Unapiga simu kama uko Tanzania, kuna hiyo namba ina laini ya ina bendera ya Tanzania, piga simu. Kama uko hapa Tanzania, kuna namba ina bendera ya Tanzania, piga simu. Na kama uko Kenya, kuna namba iko na laini ya Kenya, piga simu. Nataka nipokee simu za watu wanne, wawili kutoka Tanzania, wawili kutoka Kenya, ili tuweze kujua kwamba tuko hewani, kwa sababu tunapohubiri hapo kanisani hatuhubiri tu hawa mbali, sasa nahubiri mataifa 72, na hivyo nahitaji kujua wapenzi wa Urejesho TV wanafuata Injili wakiwa nyumbani. Hili ni kanisa ambao pia lina washirika wengi nje ya kanisa. Kunaye anapiga simu hapa, ngoja tuipokee tumsikie yuko wapi. Hello. Hello.
Hello.
Unapiga simu kutoka wapi hapo?
Salama, unaongea na Godfrey Mzee.
Kutoka wapi?
Mimi natoka Tabata Senene.
Huko hapa Tabata Senene za hizi.
Ndio.
Haya, njoo kanisani hapa Tabata cha ng'ombe. Apigwe makofi. Huyu yuko hapa jirani. Yuko Tabata Senene, ni jirani mtaa wa pili, na yuko kwa nyumba, hataki kuja kanisani. Wewe njoo kanisani, wewe uko karibu sana. Huyo ni Mtanzania, mwambie njoo kanisani. Inueni mikono. Mnyosheeni, mwambie Tabata Senene, tuko Tabata cha ng'ombe. Sema amen. Haya, mwingine. Lakini nimefurahia kusikia Senene tuko hewani. Sema amen. Kuna mwingine hapa kutoka Kenya. Ero. Ero.
Hello.
Unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka Machakos.
Machakos, Kenya. Mungu akubariki ukiwa Machakos. Yuko Machakos, Kenya, apige makofi. Kuna mwingine yuko hapa Tanzania, tumsikilize. Ero. Ero.
Hello.
Unapiga simu kutoka wapi?
Hello.
Unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka Njombe.
Wapi?
Kutoka Njombe.
Njombe, Njombe.
Ndio.
Tanzania. Mungu akubariki. Endelea kuangalia Urejesho TV. Mnatuona vizuri?
Yakuwa ndio vizuri kabisa.
Somo la leo nimesema linasemaje? Nimefundisha somo linasemaje? Hajashika somo lakini ananiona. Somo letu linasema kuepuka kiongozi bandia, si ndio? Umeona wako wapi? Njombe. Anaangalia Urejesho TV. Makofi mazuri kwa mtu wa Njombe. Njombe ni huko Iringa, si ndio? Mbele ya Iringa huko. Urejesho TV tuko mpaka Iringa tukiwa hapa. Piga simu. Hizo ni simu mbili, nipokee simu mbili tu. Alafu tutatoka hewani kwa dakika chache, alafu tunarudi tena. Tutaingia mapumziko. Sio kutoka hewani, tuko live mpaka mwisho wa ibada, lakini tutakuwa na mapumziko na kuona miujiza mingi hapo nyumbani. Hello.
Okay, hiyo imekata. Nataka simu mbili kutoka nyumbani. Kwa nini napokea simu ibadani? Kwa sababu kanisa letu sasa liko nyumbani na kanisani, si ndio? Lazima tujue, je, wanatufuata? Je, wanasikia sauti yetu? Sema amen. Kwa hivyo usikasirike. Furahia Bwana, mpatie Yesu makofi. Piga simu hapo nyumbani. Ero, unapiga simu kutoka wapi? Ero, huyo ameweka TV sauti kubwa sana. Okay. Baadaye kabisa nitapokea simu nyingi sana na nitafanya ukombozi kupitia simu. Ni ibada hii ya asubuhi ni kuepushwa na mtu bandia katika maisha yako. Kuna watu wengi pia wameolewa na watu bandia. Kuna watu wamechumbiwa na mtu bandia, na baada ya kukufanyia vibaya ndio umekuja kujua, kumbe sio mzuri huyu. Kuanzia leo Mungu akuepushe na watu bandia. Inua mikono juu miwili, sema kuanzia leo, yeye Mungu Baba, niepushe na watu bandia
Baba, niepushe na watu bandia
wanaotumwa kuvuruga maisha yangu
wanaotumwa kuvuruga maisha yangu kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Sasa chukua sadaka yako ya kujiunganisha na madhabahu. Unapokuja church ni lazima ujiunganishe na madhabahu ile ili majibu yako ipatikane. Na wale mko Kenya, nataka ujiunganishe na miujiza kutoka hapa Dar es Salaam. Chukua hiyo namba ya Kenya, weka sadaka yako. Sadaka ya kujiunganisha ili baraka inayotokea hapa iingie hapo nyumbani. Kuna watu 100 pale nyumbani. Chukua sadaka yako ukiwa hapo Kenya. Unaweza kutoa 130, unaweza kutoa 230, unaweza kutoa 330, unaweza kutoa 1030. Huko hapa Tanzania unaweza kutoa 3030, 1030, unaweza kutoa 10,030. Hakikisha sadaka yote unaotoa iko na dhati juu ili nijue ni wewe. Kwa hivyo kama unatutazama kwa njia ya TV, hii ndiyo madhabahu ya RGC, madhabahu ambayo unasimama kila siku. Ni madhabahu ya ukombozi na kufunguliwa. Ni madhabahu ya unabii na miujiza. Lakini kabla sijakomboa watu leo, ninahitaji tujiunganishe na madhabahu ili tupate majibu. Na wale mko nyumbani, chukua sadaka yako sasa. Wale mnapiga simu, chukua sadaka yako, chukua sadaka yako hapo nyumbani niweze kujua uko wapi. Ero, unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka Namanga.
Namanga. Mungu akubariki. Huyo yuko Namanga. Unaweza kuona kwamba kanisa hili ni kubwa, mara Machakos, mara Nairobi, mara Namanga, mara Mombasa, mara Dar es Salaam, mara mikoani. Kwa hivyo tuko watu wengi sana, maelfu ya watu wanafuatilia ibada hii. Na hivyo ninahitaji kama uko hapo Namanga, uko Nairobi, uko Mombasa, uko Kakamega, uko Embu na uko kwa nyumba, chukua hiyo namba ya Kenya, uachilie sadaka yako. Ngoja niombee sadaka yetu ya kufungua ibada. Hii ni sadaka ya kujiunganisha na madhabahu hii. Tunajiunganisha na hii madhabahu. Ninaomba kikapu kiletwe hapa. Lete kikapu kimoja tu. Tunataka tujiunganishe na madhabahu. Na kama uko kanisani pia una sadaka yako kwa simu, utakuja hapa mbele kwa Pastor Tumsifu Simama, atakupatia namba ya huduma na utaweka sadaka. Kama we mwenyewe unajua kwamba sadaka yako iko kwa simu. Naomba watu wote tusimame. Tusimame. Wangapi wanahitaji ukombozi leo? Unahitaji muujiza. Nataka nikuunganishe na madhabahu hii ya miujiza. Baba, katika jina la Yesu, ninashika sadaka yangu nikiiunganisha na watu hawa. Kila mtu ambaye atapeana sadaka, namuunganisha na uponyaji wa leo, namuunganisha na miujiza ya leo, namuunganisha na malaika wa ibada, wale ambao wanatoa sadaka zao wakiwa pale nyumbani. Ninaunganisha sadaka yako. Wale wanatoa hiyo 100, 200, 500, 1000, 2000, 5000, 10,000, wanatoa mafungu za 10 wakiwa nyumbani. Ninatangaza kwa jina la Yesu, neema ya Mungu ikushukie. Ninatangaza kwa jina la Yesu, uwe ni mwezi wa miujiza kwako. Ninakomesha adui zako, ninakomesha kila kitu bandia, iwe ni biashara bandia, ninaikomesha. Marafiki bandia wanaokuloga na ni watu bandia, ninawashambaratisha kwa moto. Kila atakayetoa sadaka leo, ninatangaza kwa jina la Yesu, maisha yako ibadilike. Kuanzia pale nyumbani kuja hapa kanisani kwa jina la Yesu. Amen. Watu mlio kanisani, tokea mbele, njoo uweke sadaka yako, na watu mlio nyumbani pia njoo uweke sadaka yako sasa hivi. Fanya hivyo. Unajua mimi sio bandia, mimi ni kiongozi. Basi hakikisha unakuja.
Kama uko pale nyumbani unaona wenzenu wanatoa sadaka hapa, wanatoa sadaka ya kujiunganisha. Hii sio sadaka ya kawaida. Hii ni sadaka ya kujiunganisha na madhabahu. Kwa nini tunajiunganisha? Tunahitaji Mungu wa madhabahu hii atende miujiza. Leo watu watapona, watu watafunguliwa, watu watapokea miujiza yao, na watu watashuhudia. Na watu wote wenye ushuhuda, leo ni siku ya ushuhuda. Usawa ipona, usawa itendewa muujiza. Leo utaongea hapa na uambie walio nyumbani Mungu amefanya nini. Na walio nyumbani tuwaruhusu nao watapiga simu nao watatuambia Mungu amewafanyia nini. Tusimame na miguu yetu tuweze kuomba. Tusimame na miguu yetu. Simama na miguu yako hapo ulipo. Inua mikono yako juu kabisa. Sema kuanzia leo nimejiunganisha kwa sadaka hii, kwa hii madhabahu ya miujiza.
Jiunganisha kwa sadaka hii, kwa hii madhabahu ya miujiza.
Ninaomba miujiza leo,
Naomba miujiza leo, miujiza isiyo ya kawaida, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
miujiza isiyo ya kawaida, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen, amen.
Amen, amen.
Against the Lord.
Yeye atakomesha mateso.
He will bring to an end all your troubles.
Mateso hayatainuka mara ya pili. Ninatangaza popote walikufunga, power, power.
I declare, wherever they bound, power, power.
Neno la Bwana ni taa ya miguu yetu, maana yake ni nuru yetu, ya kwamba wewe nuru ikionekana kwako, wewe ukichomoka na wengine wataja kuchomoka. Nasema wewe ukichomoka na wengine wataja kuchomoka. Wewe ukitoka kimaisha na wengine wanaja kutoka kimaisha. Wewe ukianza kuomba na watu wengine wanaanza kuomba. Wewe ukianza kushikashika pesa na wengine wanaanza kushikashika pesa, kwa sababu wewe Jehova anakufanya kuwa rango la familia. Wewe ndio rango la familia yenu, wapende wasipende, Jehova amekuinua wewe. Kupitia wewe waone nuru ya Bwana, walio gizani waione nuru juu ya maisha yako. Chukua hiyo nuru ya Jehova. Hauhitaji kusema nina pesa, unahitaji kufanya mambo ya wenye pesa. Alafu tukiona yale matokeo tunasema huyu jamaa ana akili. Pesa asiji kwa kuombewa. Hata uombewe kanyanga chumvi, mafuta, kifagio, hautakuwa na hela. Pesa sina kanuni yake. Unafanya kazi ndio pesa sije. Sijui kama naongea na mtu mmoja hapa. Sijui kama naongea na mwanamke ndani ya nyumba hii.
Prophesy, prophesy, Papa.
Sijui kama naongea na mtu pale nyumbani.
Prophesy, Papa.
Anasema yeye Jehova, yeye Jehova Jireh, Jehova Rafa, Jehova Shalom, Jehova Nisi, anasema mimi nitakomesha mateso, haitainuka mara ya pili.
Zoom, zoom, zoom. Yes. Prophesy. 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 Yes.
Ninatangaza siku ya leo nikiwa nimefungua mchana macho, nimefungua macho yangu mawili, ninatangaza mateso hayatainuka mara ya pili.
Yes. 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 Prophesy. Prophesy, Papa.
Mateso kwa hiyo ndoa, mateso kwa hiyo ndoa, mateso kwa hiyo mwili haitainuka mara ya pili.
Yes. Prophesy, Papa. Prophesy, Papa. Yes, Papa.
Tanzania mpo, Kenya mpo, Uganda mpo.
Prophesy, Papa. Prophesy, Papa. Prophesy, Papa.
Nasema Jehova atakomesha mateso, haitainuka mara ya pili.
Yes. Prophesy. Prophesy. Prophesy, Papa. Yes.
Magonjwa haitainuka mara ya pili.
Yes. Yes. Yes.
Laana haitainuka mara ya pili.
Yes. Yes. Prophesy.
Ajali haitainuka mara ya pili.
Prophesy. Prophesy. Prophesy.